Mtazamaji wa Jamvi Online TV, unaweza kujiuliza rekodi ya watu wanaoaminika kuwa na akili nyingi zaidi duniani, yani IQ, ni wanasayansi na wachezaji wa mchezo aina ya chess. Lakini pia unaweza ukawa umewahi kujiuliza ni kiongozi gani mwenye akili zaidi duniani. Nimekutana na listi hii kutoka www.top10.com. Inakuletea majina ya viongozi waliothibitika kisayansi kuwa na IQ kubwa zaidi duniani. Benjamin Netanyahu ana uwezo mkubwa sana wa kupambanua mambo na kutatua maswali magumu kabisa. Namba 2, John Quincy Adams kutoka USA, yani Marekani. Alikuwa rais wa sita wa Marekani kuanzia mwaka 1825 mpaka mwaka 1829 na ana IQ level ya 175 ambayo ni kubwa zaidi ukilinganisha na marais wengine wa Marekani. Namba 3, Joakim Palme kutoka Sweden. Waziri mkuu wa sita wa Sweden, Joakim, ambaye uongozi wake ulikuwa tokea mwaka 1969 hadi mwaka 1976. Ukiacha mchango wake mkubwa katika kuchangia nchi nyingi kupata uhuru, pia ameweka rekodi ya kuwa kiongozi namba 3 kuwa na IQ kubwa zaidi duniani. Namba 4 nitakuletea Abraham Lincoln. Ni moja kati ya marais waliowahi kupendwa sana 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 Marekani, na amekuwa mdau mkubwa sana wa demokrasia. Pia anatajwa kuwa na IQ level ya 150. Namba 5, George Washington kutoka Marekani. Rais wa kwanza wa Marekani George Washington anajulikana zaidi kwa mchango wake mkubwa wa kuiletea uhuru Marekani. Pia anatajwa kuwa katika listi ya viongozi 10 wenye IQ, yeye anashika namba 5 akiwa na IQ ya 140. Namba 6, Thomas Jefferson kutoka USA. Thomas Jefferson anatajwa kama rais aliyechangia maendeleo ya mwanzo ya Marekani. Wanasayansi wanamtaja kuwa na IQ level ya 138, hivyo kushika nafasi ya 6. Namba 7 ni Richard Nixon kutoka USA. Baada ya kujiuzuru kwenye kikao cha uraisi, Richard Nixon alipata upinzani mkubwa sana, lakini hiyo haikumwondolea sifa ya kuwa kwenye listi ya viongozi wenye IQ kubwa, ambapo ana IQ ya 132. Namba 8 ni John F. Kennedy kutoka USA. Alikuwa rais wa 35 wa Marekani na rais mdogo zaidi kuwahi kuchaguliwa na taifa hilo, akiwa na umri wa miaka 43 tu wakati huo. Kennedy anatajwa kuwa na IQ level ya 117. Ferdinand Marcos kutoka Philippines anajulikana kama rais aliyeshikilia kiti cha urais kwa muda wa miaka 20. Anatajwa kuwa na IQ level ya 98.01. Huyu anashika nafasi ya 9. Namba 10, Dr. na Injinia Bacharudin Yusuf Habib kutoka Indonesia. Akiwa na umri wa miaka 38 tu, alitajwa kuwa kama mtu mwenye IQ kubwa baada ya kugundua teknolojia ya kupunguza ajali za ndege. Alitajwa kuwa na IQ level ya 97.1. Mtazamaji wa Jamvi Online TV, hao ndio viongozi 10 ambao wanashika rekodi ya kuwa na akili nyingi ama uwezo mkubwa, au tunaweza kusema IQ kubwa zaidi duniani. Katika hilo, sina la kusema. Endelea kusubscribe, kucomment na kulike page zetu zote. Mimi naitwa Kivumbi Maarufu. Endelea pia kutufuatilia katika mitandao mbalimbali. Asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.